Mtazamaji wa Global TV, kupitia kipindi cha Mapito, tulipata msiba ambao umetokea Oman wa binti au tuseme mama ambaye amefia Oman, anaitwa Mwanamvua kwa kudondoka kwenye chemba. Interview hii iliendelea Global TV mpaka jana, tukaendelea kuwapa taarifa kwamba leo ndio siku ambayo tutakuja hapa airport kwa kushirikiana na ndugu wa Mwanamvua pamoja na babake mzazi wakiwa wanapokea mwili tayari ya kwenda Tanga na kuzika siku ya kesho. Lakini leo nimepata bahati ya kukutana na msemaji wa familia ambaye atatupa taratibu zote na ratiba zote. Poleni sana kwa msiba.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Rashid Muhammad, ni baba mdogo wa marehemu huyu Mwanamvua na niko hapa kama msemaji kwa niaba ya wote. Tumekuja leo kama tulivyoelekezwa na mamlaka kufuatilia mwili hapa wa Bi Mwanamvua, lakini kwa bahati mbaya imefika ule muda ambao tumeambiwa tukawa hatuoni dalili yoyote. Tulivyouliza watu ambao wanahusika hapa wakasema katika hiyo ndege ambayo inakuja leo hakuna mwili wa mtu yoyote ambao umewekwa ndani ya ndege. Likatutia shaka sana, lakini baadaye tumeenda katika ofisi zao Qatar Airways kuwauliza mna habari yoyote kuhusu mwili wa Bi Mwanamvua binti Waziri kwamba unakuja Tanzania leo. Wakasema huu mwili ilikuwa kweli unakuja Tanzania leo, lakini bahati mbaya zaidi ulivyofika katika nchi ya Qatar, yani mwili kutoka Muscat kuelekea Qatar, pale ulizuiliwa kwa sheria za nchi masaa 24 kwa uchunguzi. Kwa hiyo umeshindikana kuja leo kwa sababu hizo, lakini saa 7 usiku leo ndege itaondoka kule na mwili huo, na tutaraji kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho insha Allah hapa saa 4 asubuhi mwili utawasili hapa.
Okay, taratibu hizo mmezipata wapi? Mmeulizia kule au labda pengine bosi wake ndo amewaambia?
Nilimpigia simu bosi wake baada ya kuambiwa hakuna mwili katika ndege, nikampigia simu, yeye hajui Kiswahili. Nikamwambia katika ndege uliotuambia hakuna mwili. Akasema kwa nini hakuna mwili? Basi niache dakika kadhaa niwapigie wenye mamlaka hiyo ile shirika la ndege. Alivyopiga simu kule akanitumia audio kwamba ratiba imebadilika kwa sababu mwili uko Qatar mpaka sasa hivi. Mwili hauko Muscat. Mwili uko Qatar mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kesho leo saa 7 usiku ndege itaondoka huku, kesho saa 4 muwe hapo, msichoke, tuwaombeni mtuvumilie na mtusamehe sana kwa makosa yalijitokeza. Lakini sio yao hayo makosa. Makosa ni ya kampuni, na sisemi kuwa ni makosa bali ni utaratibu hivyo yeah.
Tara. Na wao walikuwa wafahamu.
Na wao walikuwa hawafahamu vile vile.
Sawa. Kwa bahati nzuri leo nimepata bahati ya kukutana na msemaji wa familia. Mwanzo nilikuwa nikiwasiliana na baba pamoja na Kuruthumu kupitia simu. Msiba wa Mwanamvua umeleta sintofahamu sana, hasa kwa wale wafanyakazi wenzia ambao wanafanya kazi nchini Oman pamoja na labda pengine na familia. Labda utuambie ukiwa kama baba mdogo, we taarifa ulizipata ukiwa wapi na mara mwisho ulizungumza nini na Mwanamvua?
Sisi taarifa tulizipata wakati tuko safarini. Kutoka Zanzibar tumekuja Dar es Salaam, tunaelekea Tanga. Tuko ndani ya gari, alipigiwa simu mtoto wetu mmoja anaitwa Ali kwa namba ambayo alipigiwa na rafiki yake marehemu.
Alipigiwa na nani?
Sikujua namba kaipataje, lakini ule mtoto alikuwa tuko naye katika gari sisi. Tukamsikia anasema kwamba Mwanamvua kafariki, sisi tukashtuka pale. Lakini alipokata simu akasema, baba, nimepigiwa simu baba Mwanamvua kafariki. Tukamwambia ngoja kwanza tufanye uchunguzi. Yule mtu akapiga tena kwa mzee waziri kumuuliza, bwana mwanao kafariki, taarifa unazo? Anambia sina taarifa. Hebu nitumie namba ya bosi wake. Na sasa namba bosi wake mwenyewe atafuta namba zenu pia, akamtumia. Bahati nzuri yule bosi hajui Kiswahili. Kwa hiyo tuliongea naye, mimi akanithibitishia kwamba maiti Mwanamvua amefariki kweli, lakini ameingia katika shimo, ameteleza akaingia, na ilikuwa saa 5 asubuhi mpaka tunakuja kumtafuta saa 7 ndio tumemwona ndani ya shimo. Kimsingi si hatukutaka kujua ni nini kumetokea, kwa sababu sisi ni Waislamu, hatupendi kuwadhania watu vibaya. Tumeambiwa katika dini, dhannu bil mu'minina khaira, waumini wenzenu wadhanieni khairi, msiwadhanie vitu vibaya vibaya kwamba wamefanya kitu kibaya. Sisi tuliamini haya ni mauti, tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tukaanza process za kuanza kutafuta mwili ili uweze kutumwa. Ni hivyo.
Mara ya mwisho ukiwa kama baba mdogo uliongea naye lini Mwanamvua?
Niliongea naye katika miezi miwili iliyopita. Niliongea naye katika miezi miwili iliyopita kwa sababu alinikopesha kiasi cha pesa wakati amekuja Tanzania. Kwa hiyo nikawa namuuliza nilipeje hii pesa, nikutumie huko au nimpe nani? Akaniambia nitakupa maelekezo. Na bahati mbaya mpaka amefariki hajanipa yale maelekezo.
Hiyo pesa yake bado unayo?
Ya nayo.
Okay, baba mdogo. Labda na Mwanamvua ameacha familia na ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda Oman, maana tumesikia ni miezi 10 tu amekaa Oman.
Ni kweli familia ameacha. Aliwahi kuolewa lakini baadaye akaachika, lakini yuko na watoto wawili wa kiume.
Mmoja anaitwa Waziri, kamtaja baba yake, mwingine anaitwa Jumaa. Hivyo yani.
Na ameacha mara ngapi kwenda Oman?
Kwa Oman nadhani ni mara ya kwanza, kwa sababu aliwahi kufanya kazi nje ya nchi lakini sio Oman, ilikuwa ni Baghdad na kitu kama hicho. Iraq.
Kwa hii ni mara yake ya kwanza kwenda Oman.
Kwa Oman mara ya kwanza hii nao.
Sasa labda pengine taratibu tulikuwa tunafahamu kesho ndo mwili ukifika leo kesho mnazika. Labda kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko lazima yawepo kwa sababu ya ratiba zenyewe zilivyokaa, lazima tufanye mabadiliko. Tumewaruhusu wale wote ambao wamechukua Costa watangulie leo wao kama wao kuelekea Tanga. Tutabaki watu hatuzidi watano kwa ajili ya kusubiri ule mwili, na ambulance tunaiona pale ni kwa ajili ya kuchukua huo mwili. Kwa hiyo sisi tutaisubiri pale mwili kesho ukishaingia. Tumepanga kuzika Jumatano baada ya kuzika Jumanne, tumepanga kuzika Jumatano insha Allah Taala.
Sawa baba. Sisi tutakopo wote. Swali langu la mwisho ambalo ni la muhimu sana. Msichana wa kazi anapokuwa anaenda Oman anakuwa na mkataba, si ndio?
Ndio.
Ina maana labda mwili mpaka kusafirisha kwenda Tanga mmesaidiwa na bosi wake au ni familia?
Sisi ni binadamu na wale ni binadamu na hatuoni haja kuwekeana vikwazo vikubwa. Tulisema hayo yote, lakini mwisho wa siku zile costing zinazofanyika katika kusafirisha mwili na nini, na wenyewe watakuwa huwe na huruma kwamba kwa gharama hiyo waliotumia hapa mpaka pale tunaweza kufanya, lakini baadaye mambo mengine yatakuja kuendelea, kwa sababu sidhani kwamba kuna haja sana kufuatilia hivyo vitu.
Sasa ukiwa kama msemaji, neno lako kwa wale ambao wanazusha maneno SINTOFAHAMU zinakuwa nyingi sana mtandaoni kuhusiana na msiba huu wa Mwanamvua ambaye ni binti yako.
Waache mambo yaende kama alivyo, wasiongeze kitu wala wasipunguze kitu. Sisi tunaogopa kusema kitu ambacho hakipo tukahukumiwa mbele ya Allah. Tunawasihi na tunawaomba watu wote, mitandao ya kijamii na watu binafsi na wafanyakazi wenzie na ile jumuiko lao, wana umoja wao nafikiri kule. Jambo walichukulie kama ajali tu, mwanadamu anaweza akaipata akaondoka, lakini wasiongeze kitu, waende kama wanavyotaka. Na mamlaka bahati nzuri zimeingilia kati, hakuna sababu ya mtu mwingine kusema visivyo. Tuwaachie mamlaka wafanye kazi zao.
Na majibu yametoka postmortem.
Hatukuona hiyo haja sisi. Kuna vitu vingi hatuvijui mpaka sasa. Huo ndio ukweli. Kuna vitu vingi hatuvijui mpaka sasa. Hususan macho yetu yanaangalia jambo moja tu. Macho yetu yanaangalia mwili uwasili Tanzania tukauhifadhi. Hilo ndio kubwa kwetu. Kwa hiyo hatukuona haja ya kufuatilia chochote ambacho kinahusu katika ubaya au uzuri, zaidi ya kutaka mwili ufike tukauhifadhi.
Na kuhusiana na wanavyosema kwamba alikuwa na maelewano mazuri na bosi wake, mara alisukumwa. Maana mimi nakuuliza maswali haya ili tuweze kushusha ile taharuki ambayo inaendelea kwenye mitandao. Wengine wanasema alisukumwa, mwingine anasema aliuawa. Kila mtu anasema neno lake. Anti alikatazwa kuona mwili wa marehemu.
Binafsi hakuwahi kuniambia kuwa ana matatizo na bosi wake, hakuwahi kuniambia binafsi. Pengine labda kuna watu kawaambia, na ni kweli tuna anti yetu mmoja kule, ni sister yetu yuko Omani. Tulimfanya kama mtu wa karibu na ile familia kwa ajili ya mambo ambayo anahitajia ndugu awepo pale. Kwa maelezo yake kwamba tulimwambia aende akachukue vifaa, nguo yani na nini vinavyomhusu marehemu, na akaambiwa afike kule sehemu, lakini alivyokuwa njiani, kwa maelezo yake kwamba aliambiwa kwamba ukija hapa hautokuta mtu. Kwa hiyo tunaomba usije katika hii nyumba ya tukio ambayo nyumba ya wale mabosi wake Mwanamvua, hautokuta mtu. Na kwa sababu sisi tumezaliwa ni waelewa sana, yeye akarudi bila kuweka dhana yoyote kwamba labda wako busy au wanahangaika mwili, ni hivyo tu.
Na kwenye shimo aliokolewa na polisi au waliokoa wenyewe familia?
Aliokolewa. Sidhani kama kulikuwa kuna polisi, kwa maelezo ambayo alikuwa nikiongea naye yule bosi wake, maana mimi nilikuwa naongea naye sana. Na hata hapa tulivyoambiwa mwili haupo kwenye ndege, mimi ndio wa kwanza kumpigia simu kuongea naye kwa Kiarabu kwa mwili haupo. Akaniambia ngoja niwapigie Qatar sasa nijue kwa nini hawakusafirisha mwili. Na ndio alionitumia audio kuniambia kwamba tatizo hilo la kucheleweshwa mwili pale Qatar kwa sababu ya kukaa masaa 24. Sikutosheka, tukachukuana kwenda katika ofisi zao hasa wale watu wa Qatar Airways kuwauliza hili ni kweli, wakathibitisha hilo ni kweli. Kwa hiyo mambo mengine tunamwachia Mungu.
Inshallah, tuko pamoja na kesho tutakuwa wote hapa kwa wakati tukisubiri mwili wa marehemu inshallah.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, nilokuwa nazungumza naye hapa sasa hivi ni baba mdogo wa marehemu Mwanamvua ambaye ni mama aliyefariki nchini Oman siku ya Alhamis kwa kudondoka au kuteleza kwenye chemba la choo. Kwa bahati nzuri baba amefafanua vizuri zaidi namna walivyopokea taarifa na walivyopambana mpaka leo mwili wa marehemu kufika, na kwa bahati Mbaya leo ndo mwili ulikuwa uingie, haujafanikiwa, utaingia kesho saa 4 na kesho kutwa wataenda kuzika Tanga. Sisi Global TV kupitia kipindi cha Mapito tutaendelea kukupa update mpaka mwili utakapofika hapa Tanzania kupitia Global TV na mpaka utakapofika pale nyumbani kwao Tanga. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa, yupo Rafael, yupo Ibrahim Sanga, lakini yupo Funga Meza pamoja tunaye Banzi. Hii ni Global TV, endelea kuifuatilia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.